Wakati tunahudumia hii gari, mara kuna dogo mmoja akawa anapita kwa nyuma ambaye alikuwa anasimamia hii gari wakati tunahudumia, akaniambia kuna moto nyuma. Kakimbia kwenda kuchukua fire. Cheki naona moto kweli, nikafyatua zile pini na kuanza kupuliza fire. Puliza mara fire naye akafika na mwenye gari naye akafika, tulikuwa tunasaidizana kupuliza fire hii, kuzima moto. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini moto ulivyotuzidi nguvu, ukawa mkali zaidi, ikabidi tukimbie. Ndipo gari ikawa imewaka na kulipuka kwa moto mkali. Aliyakuwa huku tulikuwa tunaendelea kuzima na hizi fire za kwetu hapa hapa kazini, fire extinguisher. Baada ya kuwapigia simu, sisi tukawa tunajitahidi kuzima tu, tukawa tunasubiri wao wakija, lakini ndio moto ukawa umezidi kuchachamaa. Tukaona moto ulivyokuwa mkali na sisi tukabidi tukimbie kuokoa usalama wetu wa maisha.
Chanzo cha ajali hii ya moto kama inavyoonekana hapa, kuna mteja wetu wa Magema huwa akiishiwa mafuta huwa anakujaga kuweka mafuta hapa gari ikiwa mbali. Kwa hivyo leo wakati wanaweka mafuta walikuwa wanaweka lita 4,000, lakini walipofika 3,000 wakawa wanamalizia nani kontena la mwisho lile, ndio ajali ya moto ikaanza kwenye gari pale kwenye betri, ikashika kule nyuma ambapo yalikuwepo mafuta, ndio ikasababisha hiki ambacho kinaonekana hapa. Mpaka sasa hivi hasara ni kubwa, kwa sababu pampu tatu zimeungua zote, ikiwemo na canopy. Kwa hiyo miundombinu ya upande wa uuzaji wa mafuta kwa upande wa pampu nadhani imeharibika yote, kila kitu kimeteketea na moto. Chanzo cha ajali ni hiyo gari ambayo ilikuwa inaweka mafuta, ilianzia kwenye betri, moto umeanza kwenye betri ndio ukapanda juu zaidi na kusababisha mlipuko kuwa mkubwa zaidi. Baada ya kujaribu kuuzima ikashindikana, kwa sababu yalikuwa yanawekwa pia ndani humo. Kwa hiyo kuna kama lita 3,000 na kitu, maana walikuwa wanamalizia nani ya mwisho, kontena lile la mwisho ili waondoke. Kwa ndo ikapiga shoti huku chini na kusababisha mlipuko.
Tulipokea tukio la moto wa kituo cha mafuta, kituo cha Lake Oil ambacho kiko mkabala na Reni Hotel. Kikosi chetu kilifika hapa saa 5:20 na tuliweza kukabiliana na huu moto ambapo unavyoonekana moto umeanzia kwenye gari lilikuwa linabeba mafuta, na ndio hapo tunasema tuna uchunguzi wa ile tukio tutalianzia hapo, kwa sababu hatuwezi tukatoa uchunguzi wa kina, kwa sababu bado kabisa tunataka tufanye uchunguzi kuhusisha taasisi mbalimbali kuweza kufanya uchunguzi ambao baadaye tutawaita waandishi wa habari kwanza. Lakini tunasema moto wa awali au uchunguzi wa awali umeanzia kwenye gari letu, lakini jeshi limefanikiwa kudhibiti huu moto huu. Utaona hii ni keji au ni paa ambayo imeungua. Tunaona upande wa kule kuna ile dispenser haijamalizikiwa bado kufanya nini kuungua, na jengo la utawala tunaona tumeliokoa. Ni matatizo madogo madogo ya joto ambayo yamesababisha vioo vya jengo kupasuka. Pia tunaona kuna gari letu ile kule nyuma imeungua kwa mbele tu, lakini huku nyuma tumeokoa. Kwa hiyo eneo kubwa tumeliokoa. Kuna viwango vya mafuta ambavyo tumeviokoa. Petroli ni lita 41,000 ambayo tumeziokoa, zimehifadhiwa chini. Dizeli ni lita 40,000 tumeiokoa. Pia kuwepo kuna magari matatu ambayo yalikuwa